Mwana Has_Billion leo kwa mara ya kwanza Anjella ameamua kufuta picha zote za Harmonize ambazo aliwahi kuwa nazo kwenye maisha yake. Nadhani pia kwa wale ambao waliwahi kupata nafasi ya kuweza kutazama yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwa social media platforms, mtakuwa na nyie mna uwezo wa kusimama na kushuhudia kwamba Anjella na Harmonize walikuwa karibu sana. Na ukiachana tu na ukaribu, Anjella pamoja na Harmonize wamefanya kazi, na Anjella akiwa yuko chini ya usimamizi wa Konde, Konde akiwa ndo the big boss kwa Anjella. Kwa hiyo walikuwa na ukaribu wa hali ya juu kiasi kwamba walikuwa na picha nyingi mno. By the way, naomba nikukaribishe kwanza uweze kuwa sehemu ya Has_Billion, halafu nikupeleke kwenye hii story kwa undani zaidi. Kwa wana Has_Billion ambao ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii na wana Has_Billion ambao ni wafuatiliaji pia wazuri wa yale ambayo yanaendelea kwa social media platforms, kwanza nichukue nafasi hii kwa taarifa ambayo huenda mnaifahamu ama taarifa ambayo pia huenda hamuifahamu. Leo Anjella ameamua rasmi kuziondoa picha zote ambazo CEO wa Konde Gang alikuwa nazo kwenye akaunti yake. Yaani amefuta moja baada ya nyingine mpaka kufikia hatua ya kuzimaliza picha zote. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza ni nini ambacho kina happen, lakini kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri tayari nilikuwa nishawasogezea story ya kwanza ambayo ilikuwa ni story ambayo ilikuwa inaelezea namna ambavyo Anjella pamoja na Harmonize hawawezi tena kukaa chumba kimoja na kufuata sheria moja. Yaani Anjella tayari amejiondoa ndani ya Konde Gang, lakini pia kwa upande ukiachana na Anjella, upande wa Harmonize tayari na yeye pia amemuondoa Anjella ndani ya Konde Gang. Kwa hiyo Anjella is a free artist, ni mwanamuziki huru, hafungamani tena na upande wowote. Na mimi kazi yangu, kwa sababu nilikuwa namjuza mwana Has_Billion karibia kila kitu ambacho nakuwa nimekipokea. Baada ya kuipokea pia hii story, nimelazimika kuhakikisha kwamba naisogeza kwa ajili yako upate kuwa sehemu ya watu ambao pia watakuwa wametambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni nini ambacho kinaendelea kwenye upande wa maisha ya Anjella kwa sasa. Nimetembelea pia akaunti yake ya Instagram. Nimetazama picha yake ya mwisho kuposti, ni picha ambayo ameiposti masaa 4 yaliyopita, ambapo alikuwa anaiaga Konde Gang, ambapo amesema kwa heri Konde Gang na asante, akaachia emoji ya kushukuru. Hajamtagi Konde, hajamtagi Harmonize, ameitagi Konde Gang kwa sababu yeye alikuwa chini ya Konde Gang, japo Harmonize ndo alikuwa owner wa Konde Gang. Kwa hiyo yeye ameishukuru Konde Gang pamoja na kuiaga, na ameposti picha ambayo ni ya Konde Gang ambayo ina alama ya KM pamoja na gitaa Konde Music Worldwide, hapo hapa chini pakaandikwa Worldwide. Nadhani wana Has_Billion ambao ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii mtakuwa mlipata nafasi pia kuweza kuisoma ama kuiona pia. So iko hivyo, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa Anjella amebaki na posti 37 tu. Kwenye posti zote ambazo alikuwa nazo amebaki na posti 37, na hizi ni posti ambazo zinamuonesha akiwa peke yake. Nimejaribu kutazama ya kwanza mpaka ya mwisho, of course sijaona posti ambayo yupo na mtu mwingine wa Konde Gang. So ni Anjella, Anjella, Anjella peke yake. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, nitaendelea pia kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kuzungumza mwana Has_Billion baada ya taarifa hii kuweza kusambaa mitandaoni? Niambie kwa njia ya comment.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sofa ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sio 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu, yaani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sofa?
Masuala ya followers wewe na afu huyu muongo, afu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Uongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Sema ana nyota kali.
Wewe unamsikia?
Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu.
Una
Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama
anazi
Ati kama Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300 ulikuwa
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
ha. Wewe ndio mlichonitia hapa katu.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au wewe
Hapo
Au kuna nyota zingine zinaenda?
kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimaindi maana baada ya interview utasikia wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi.
Afu kama amemind, kama amemind.
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumoa muoe.
mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa unataka kuna kamera mbele wewe pala.
Wife material.
Hii.
Master interview mimi sitaki.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama ndo mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezi no, sasa si story tu yani kabla ya maswali yetu.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi tule basi sasa.
Anategeshea.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mali mimi nifanye mambo yangu mengine.
Nakunyoa sasa hivi, nakunyoa sema nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunywa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama
anazi
Ati kama Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Sawa. Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli, inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie, ngoja ngoja ngoja.
Serious.
Aya.
Ngoja tupige naye sasa story.
Tuko serious, tuko serious mwanangu.
Serious. Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa.
Niambie mwanangu.
Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Haya basi poa.
Of course nilikuwa napiga story na Cutting, lakini si umeingia
Sasa story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu.
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
kang'aa.
Mimi nikwambia mimi subiri.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Tulia. Tunaenda step kwa step.
Zamu ya Sophie.
Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
haya basi.
Maana anafanya kuishikilia.
Au Sophie tumwachie, hebu tumwachie mic.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye story za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesolve sijui best friends, sijui wife.
Nimemzevu Sevo, huyo ni Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jamani.
Okay, sawa, umeona?
Yaani nyie tu serious.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na katika
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani. Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Lakini sasa huyu si mwanangu.
Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Ukaribu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometime hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Maisha yanaendelea.
Hapo sawa.
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwahandle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
Tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini, mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.